Ladies and gentlemen, finally the time has come. God has been so faithful in my life and time has come. I have received some package here. This is from the Federal Citizenship of the United Arab Emirates. And I'm going to unseal and reveal to you this big information. Let me just take it on this side. I hope I'm not telling anything important. Guys, that time of my life has come.
Yes, I'm back again guys, mazee. Hey, mko aje mazee, mko fiti? Mazee, hope Heha Movers hawaja move na stakabadhi zenyu. Heha Movers unajua wanaweza move hata demu yako kutoka kwa relationship yako. Pigia demu yako, demu yako anakwambia babe, mimi hata sijui niko wapi. Hiyo ni tabia fulani za Heha Movers mazee. Yo, so mimi naitwa Crucial na mimi ndio niko guys. So Kenyan Prince ametokea pale hivyo kwa Instagram yake na akaambia watu, you know what, I am moving to Dubai guys, nimepata citizenship. Na move to Dubai. Cause in Kenya the intellectual gap is so wide. Nashindwa kureason na Kenyans. Kenyans, their intellectual capacity ni ndogo hivi and I feel like I'm a genius. In English wanasemanga ikifika mahali ujipate you are the leader of that group, yani inakaa ni kama wewe ndio bazu kwa hiyo group. Toka kwa hiyo group enda kwa group ingine yenye sasa other people wana reason higher than you so that you can learn from them. Then ukicatch up with them una move tena again to another group guys. Now that's why hata unasikianga watu wanasemanga it's lonely at the top. It's lonely at the top cause unapatanga hawa se wako rich wana feelingi ni kama those people huko chini hawawezi ongea nao, they have nothing to talk about. Hey, if you want my help, you just call me, I'll send you money or I'll do this and that. But hatuwezi kaa meza moja cause I mean we are not the same. Na so unapatanga the successful people wanakuwaga kidogo sana, so their circle is very small. Hata vitu wanashindanga ukiongea tu ni biz, waende wacheze golf. It's such a boring life. Mi hata sitaki kujifunza kucheza golf. What is that? Come on. So Kenyan Prince amesema hivyo. So wacha niwaoneshe video. Amekuwa very excited, amepata hiyo ID, ndiye alikuwa anatuonesha hapa, sikia.
Ladies and gentlemen, finally the time has come. God has been so faithful in my life and time has come. I have received some package here. This is from the Federal Citizenship of the United Arab Emirates. And I'm going to unseal and reveal to you this big information. Let me just take it on this side. I hope I'm not telling anything important. Guys, that time of my life has come and one of my dreams is now coming to happen. I've shared this one. I don't know what it is, but finally, finally, guys, I, Raymond Onsabua Omosa, I'm an official resident. I am an official resident of the United Arab Emirates. So I'm relocating from Kenya to Dubai. Official news announcement, I am relocating from Kenya to Dubai. Main reason being so that I can reason with people of similar reasoning capacity to mine. Clearly, you can see what's happening. And guys, I really need to explore myself in life. I need to grow in terms of business. I need to grow in terms of my economic standards. So I am no longer a Kenyan. Oh, no, I am no longer going to live in Kenya. In case you have any question, in case you have any issue, I am landing back in Kenya in the next maybe 5 hours to give my friend his flowers before I come back to live here. So guys, it's gone. Congratulations to me.
Yep, yeah, so mmemsikia. Ako very excited. Mpaka anasema Alikuwa karibu kusema ati I am no longer a citizen of Kenya. Eh? Unajua nimeenda nikapiga research yangu, wase wana react kwa hii story wanadhani ati Kenyan Prince amepata citizenship ya UAE. Z, it doesn't work like that. What Kenyan Prince amepata ni kitu kama hii yenye mnaona nayo udem hapa hivi. Hii kitu mnaona nayo udem. Hii inaitwa Emirates ID. Hata kwani huku Kenya kuna kwanga na foreigners. Wahindi sana sana, hawajazaliwa Kenya, wametoka India, wamekuja huku kuwork. But sasa wanakaa huku for a very long time. So they have to be issued with an ID ndio waweze kufanya their day to day activities. Cause unapatanga as a Kenyan you need an ID kutoa pesa kwa M-Pesa. You need an ID tuseme ukienda kwa government offices. You need an ID. ID yako iko tied to so many things, so many services. When you want to open a bank account, ID yako inakuwa required. Unaona? So unapata umsee huyu investor, huyu businessman akienda UAE, na anaenda kufanya business huko, na government inaona enyewe huyu jamaa amekuja huku biz, na hii biz kidogo inaweza saidia, akuji kutake from us. He is actually coming to boost the economy in a way. So what the government usually do, wanakujenga ID. Kama huku Kenya, Indians, I don't know, wenye wamekaa huku for long wako na something inaitwa alien ID. So hiyo alien ID ni the same tu na ID zetu, ni venye sasa yao imeandikwa alien, unaona? So that they can be able to open bank accounts, M-Pesa and whatever, unaona? So what Kenyan Prince amekuwa issued with ni ID ya residency. Yes, because he's going to do business there, which is forex. I need ati sasa ati kila time anaingia UAE anaingia na visa Z. Sasa hii anapewa ID na hii ID iko na validity period depending on venye country itaona ikupatie. So unapatanga validity ya hii ID iki expire unaenda una renew. Hiyo ndio Kenyan Prince amepewa, but anaongea ni kama amepata residency ya US. Guys, yeah, sorry, ya UAE. Guys, do you know how hard it is to get residency ya UAE? First of all, UAE, the original residents wanakuanga very few. They are very few. The Emiratis, very few. So imagine, like, tuseme like 10% ndio nini ndio residents wa huko. The other 90% ni foreigners wenye wamekuja kwa hiyo country. Hebu niambie waanze kupea foreigners residency. Si foreigners wataanza kumess up your country. Hata watawatoa kwa hiyo country, unaona? So wanakuanga very careful na nani wanapea this residency. As we speak, I think wamepea less than, I think, 10 people or something. Na wanapeanga very big people wenye wanajulikana na the royal family. UAE inaongozwa na royal family, unaona? So royal family lazima ikuwe na kujua. Na ndio royal family ikujue. You're not just a certain Kinuthia in Kenya. You're not just a certain Kenyan prince in Kenya. My friend, the only people wanaweza pewa residency ni hasa wa big. Mtu kama Messi akiapply residency anapewa. Mtu kama Ronaldo, I'm sure ako nayo. Mtu kama Elon Musk. Hawa say, enda ufanye research yako, mi nishapiga yangu. So wewe niambie ati royal family inajua Kenyan Prince. Imemjua aje? What has Kenyan Prince done? What huge contribution is Kenyan Prince coming to kuleta huku UAE? So Kenyan Prince amepata ile ID ya kusurvive tu kwa hivyo, ya kuonesha that you are a resident, unaishi huku, ndio usishinde ukisumbuliwa, ndio usishinde ukitumiwa tumiwa makarao juu sasa hauna contract. Unaona wenye wanaendanga contract hasi wanaendanga kufanya hizi makazi ya Africans tunakujiangwa huku tuende tufanye, wanakuanga na contract. Unapata mtu ako na like contract ya 2 years, akimaliza anafaa kurudi Kenya ama arenew. Gava inajua hivyo.
So anything, so ana hiyo ID yeye. But if you're going to do business there, something that is going to boost the economy of that country, unapewa hiyo ID. Na hiyo ndio Kenyan Prince akona. So Kenyan Prince asikuwe hapo hivyo akidhani ati yeye ni citizen huko. Ati sasa anaenda huko kuanza kufanya hizi challenge zake za kunawa na pombe. First of all, kwanza hiyo ni country ya Arabs. Wanakuanga very decent, waona checkingi venye wanavaanga. Women wanashinda huko na mahijab, au wanaume wanavaa hizi makanzu refu refu. Pombe huko kwanza, first of all, ni kama ni non-existent. Kutembea huko na booty shorts hakuna. So Kenyan Prince ati sijui ati ametoka hapa ati wameenda kurace huko na gari ati kwa barabara, ati sijui wameenda wameakisha moto kwa barabara huko UAE, atadeportiwa, atajua ajui. Hiyo kierere ati anakuaga nayo huku hivi ya kutukana kutukana watu. Na unajua huko surveillance ni serious. Huko kamera iko kila mahali. Citizens huko wako tu on the watch. Kwanza wakiona wewe ni black, wako rada yako tu mbaya. Authorities hawakupei opportunities za kumess around. You mess around, you start fights with the citizens wa huko, you are the one on the losing end because wewe ni foreigner. Unaona? So as much as uko na that ID, my friend, uko unaenda ku walk on eggshells. Cause wewe enda tu huko hivyo, do your business in peace, usikuwe na maneno na kusumbuana na watu huko na warembo wa huko na kuongeaongea vibaya. Huko si kama Kenya ati unasimamishwa na polisi ati unaanza kumwambia ati ndapiga tu simu moja sijui upigwe transfer uende Kayo nini, uende Marsabit. My friend, venye niliona huko ati sijui Kenyan Prince anasumbua karao mdem, anaanza kumuuliza ati sijui nini, anaanza kumdhulumu. Huko hata ongea na wewe, unaandikiwa tu ticket, shika kidogo, umekujiwa. Wewe ni wa nchi gani unasumbua watu huku? Unadhani huku ni Githurai? Umedeportiwa, umerudi huku mahali unatukana. So be humble. Congratulations, kupata hiyo kitu pia sio rahisi. Unaona, kupata hiyo kitu sio rahisi cause hiyo ID unapewa cause una boost economy ya huko. So nenako kwa hao madem ati ma house help manini hawana hiyo. If they want to do transactions, boss wao ndo anakuwaga amefungua account ya huko, ana deposit do huko, udem ana siphon, anarusha kwa M-Pesa yake, alafu sasa anasambazia watu wa Kenya. Endeni muone hizo interview za hao madem. So Kenyan Prince mazee, kaa rada huko sana. Sifure kichwa huko hivyo ati unajua sasa mimi ni citizen wa huku. Wewe sio citizen. Umepewa tu ID yenye iko na validity, utakuwa ukirenew. Sawa mazee, mimi naitwa Crushal na mimi ndo niko. See you on the next one. Adios.